Saa ngapi sasa hivi? Saa ngapi saa hizi?
Sasa saa 10 mke wangu. Lakini naomba unisamee. Leo mkono wa kutoa riziki yangu umechelewa sana. Haikuwa dhamira yangu. Naomba unisamee mke wangu.
Kwa hiyo kama huo mkono wako ulichelewa utegemea mimi nikale polisi au? Unajua nimekuchoka sana.
Subiri basi. Subiri kwanza, shika. Subiri. Shika. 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 Poza njaa. Alafu kisha niorodheshe mahitaji yako ya chakula nikakufuatie. Sawa? Poza njaa mama.
Nina njaa ya ugali, sina shida na matunda.
Lakini mke wangu wewe ndo unanipa ugumu wa riziki yangu. Unaweza vipi kutupa chakula sasa? Lakini mke wangu unakosea. Kwa sababu mimi sio mgawa riziki. Mimi ningekuwa mimi ndio mgawa riziki saa 12 tu nilikuwa nataka tayari nimeshapata miela yangu na kuja kutulia na mke wangu. Lakini sio na miela yangu, leo natupa chakula hivi kweli? Haina shida mama. Nashukuru sana. Mimi najua kitanifaa tu mwenyewe hiki. Vipi? Kwema?
Kwema kaka, shikamoo.
Marahaba. Mama ameamkaje?
Mama ameamka salama, nimemwacha anafagilia. Nikaona nikuwahi maana usiku tulilalia mkate.
Shika basi mwende mkaanzie. Ila baadaye uje kuchukua nyingine, maana ndio kwanza nakwenda kufungua ofisi sasa hivi.
Sawa kaka. Au twende wote nikakusaidia kufungua afu mimi nirudi nimpeleke mama.
Hapana. Wewe nenda mwishie mama pesa.
Basi sawa kaka. Mimi naenda baadaye basi nitakukuta usiku.
Sawa.
Kwa hiyo. Odi. Odi.
Hamisi.
Naam.
Jambo.
Sijambo. Kuna maagizo hapa kutoka kwa Juma. Ameniagiza nikuletee.
Rudisha hiyo pesa na ukamwambie kaona pesa haitoshi kakutuma wewe ulete. Angekuwa anatambua kwamba pesa inatosha angeleta mwenyewe. Sasa naomba uondoke nayo. Toka! Nenda bwana.
Juma ndo amekupa hela hii leo, tutumie mpaka kesho au?
Hakuna maana hiyo mama. 5,000 moja nilikuwa nakuletea wewe na nyingine nilikuwa nampelekea shemeji. Lakini cha ajabu nilivyomfikishia shemeji akadai kwamba hiyo 5,000 ni ndogo. Kwa hiyo mimi nikaona nisijichoshe. Moja kwa moja nikaamua kuzileta moja kwa moja hadi nyumbani.
Ni kweli si kosa kutumia, ila Utakuwa umezalisha uchochezi kwenye nyumba ya kakaako mwanangu.
Watajijua wenyewe. Mimi nimefanya hivyo ili kaka yangu asimame kama mwanaume. Mama, 5,000 ndogo kwa usawa mama. 5,000 sio kwa maisha haya. Haya wengine masiara tunaleteana.
Tatizo lako mke wangu kitu kimoja tu. Kila siku naongea na hii imekuwa kama wimbo kwako. Nilishakwambia maisha unayoishi na mimi, usipende kuishi na mtu mwingine. Usipende kuonyesha watu wengine maisha tunayoishi mimi na wewe, na sana sana kwa ndugu zangu.
Aha, kwa hiyo umefurahi alichokifanya mdogo wako eh?
Sijafurahishwa hata kidogo mke wangu.
Ila
Alichokifanya nafikiri amekufundisha tu kwamba wewe 5,000 umeiona ndogo, lakini kwake imekuwa nyingi tena kubwa. Lakini yote kwa yote nakusihi msamehe shemeji yako. Yule shemeji yako, yule mume wako. Wewe msamehe.
niache.
Sasa nikuache vipi sasa? Kwa hiyo unaona peke yako. Hebu acha mambo. Sina lolote, eti mama.
Niache.
Mke wangu, usiku mwaka yataisha tu.
We.
Jamani, mke wangu nini sasa?
Sasa huoni kama nafagia au?
Mke wangu hivi anashota kufikiria nimekuja kitofauti, nimebanwa mke wangu, nimebanwa na haja, nataka nitafune.
Sasa kama mbana haja sungepitiliza msalani au siku hizi kuna msalani?
Sasa nimekuja tu ndani hivi. Je, nikienda msalani si ningeshinda siku nzima kule kule? Hebu bwana fanya bwana mama, mimi nakujua wewe kuliko sasa nakujua wewe ujue.
Shika.
Kazini mpaka huku mbali mke wangu. Kutoka kazini mpaka huku karibu. Mwanamke. Ah, mimi naondoka bwana, narudi zangu kazini.
Wasalimiwe.
Wewe leo hujapikika hapa.
Kwani ulikuja kula, ulifuata msalani? Mimi sina tena kupika mchana, nimeshakula chipsi zangu hapa nitapika jioni.
Eh. Aya, sawa. Sawa. Mke wangu. Mke wangu.
Nipe nafasi basi.
Ya kazi ya kunioa kwa mara nyingine.
Lakini mke wangu, kwa nini unapenda kunijibu kinyume na dhamira yangu? Ha? Hiyo nafasi unawapa wengine ni haki yangu.
Mimi na chati na Samia kuhusu vikoba na hiyo pia ni haki yako.
Ndiyo, hata hiyo pia ni haki yangu, kwa sababu mke wangu huko humo, japokuwa kunishirikisha, ila najua likitokea tatizo tu mimi nitakuwa mtu muhimu na wa kwanza kufuatwa. Lakini sawa, tuachane na haya. Kuna kiasi kidogo hiki hapa cha pesa mke wangu. Najua ni kidogo, lakini kitakidhi mahitaji yako madogo madogo. Mimi nakupenda sana mke wangu, na kila ninachofanya nafanya kwa ajili yako.
Asante. Napenda pia mume wangu.
Yaani wewe hujui tu vile ukitabasamu mimi nakuwa katika hali gani.
Usijali. Muda wote nitakuwa na tabasamu kwa ajili yako.
Mke wangu. Eh? Nini tatizo? Tatizo nini sasa jamani? Hebu ngoja nakuja. Nakuja sasa hivi. Ase, mke wangu anaumwa. Sasa wewe nenda kafungua ofisi, sawa? Mimi ngoja kwa niende hivi, nitakuja hivi sio muda mrefu sana. Tufike.
Sio ndio tu nikaona.
Yaani pale kuna watu sawa, wanakuja kuniingizaga nyimbo. Kwa wale wakinikosa tena maana pale tuweze kupata hela. Kafungue. Mke wangu.
Wewe Juma vipi? Mbona unaingia kama mwizi?
Mke wangu, sasa nakujaje kiustaarabu umenipigia simu ya tatizo?
Sasa ndo uingie kama mwizi hapa bila hata kugonga.
Umpigia simu ya tatizo mke wangu, mimi itakuwaje na amani? Basi mama. Vipi mamangu, unaendeleaje? Vipi hali?
Mimi najisikia kizunguzungu afu natapika sana. Yaani siwezi hata kusimama. Hebu mtoto nipeleke hospitali.
Unatapika?
Ndiyo natapika.
Na kizunguzungu pia kipo.
Sasa unacheka nini?
Hiyo itakuwa mimba. Hiyo kama sio dalili ya mimba hiyo mke wangu.
Mimba? We mimba umeiweka wewe? Hem, twende huko nipeleke hospitali, wewe sio dokta.
Sasa si ndo dalili zake hizo mama, kizunguzungu, mtu anatapika, mimba hiyo mama.
Hebu acha maneno bwana, twende hospitali.
Tukathibitishe twende. Tukathibitishe mama eh. Ngoja nikuvalishe koti maana huko nje kuna hali ya hewa mama. Kuna hali ya hewa huko nje mke wangu.
Mbona unaongea sana wewe?
Sasa ndo zinakujaga zile. Mme wangu kesho unileteje chai ya ndimu. Katuanza kwa chai na sukari.
Chai ya ndimu utakunywa wewe au?
Si ndo nani wewe unaambiwa
Bwana niache.
hiyo dalili nyingine hiyo. Dalili.
Dalia ni?
Mke wangu nikuchukulia simu labda.
Simu yangu inakuhusu. Hem, twende huko.
Sasa mbona leo mkali sasa ndio hivyo sasa ndo dalili za hizo sasa.
Tuondoke bwana.
Sasa kama dalili ya mvua mawingu hiyo imekuja na mawe.
Walioingia kwenye ndoa wana mazingira magumu kama ya kwangu. Ee Mungu wangu, sitamani kukufuru, lakini niliamini nikioa sintakuwa mmoja kati ya wadhinifu, na pia nitatengeneza familia ambayo itatambulika kwangu na hata kwako pia. Lakini nikimtazama Chiwelo, amekuwa mke mwenye changamoto usiku na mchana. Mbaya zaidi, changamoto zake si zenye faida. Naomba dua zangu zikawe dawa.
Juma, Juma, unafanyaje hapo mume wangu? Sasa ni usiku. Njoo ulale mume wangu. Njoo ulale.
Juma mwanangu, huo unakuja. Unaona simu peke yake haitoshi. Alafu mwanamke asije kakufanya ukapoteza mapenzi yako kwangu. Na pia mwanamke anaweza kaa na wewe, lakini baadaye akawa na mtu mwingine. Ila mimi siwezi kukuacha wewe mwanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nakuahidi sintokuangusha tena mamangu. Sintokuangusha mama, niamini.
Sawa mwanangu. Lakini vipi kuhusu watoto? Manake mimi naona umri wangu unaenda, si kwangu tu, hata kwako pia. Au labda mna matatizo wewe na mke wangu.
Hamna matatizo yoyote mama. Mi labda nikuahidi tu mamangu, huu mwaka hautoisha, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini, inshallah.
Amina mwanangu, Mungu awape wepesi.
Nashukuru sana mama. Mama, mimi naomba nikuache kwa sababu ofisini kwangu pale nimemwachia mtu, kwa hiyo ni vyema nikasimamia mwenyewe biashara.
Sawa, ukienda msalimie mkwe wangu.
Zimefika mama, tamsalimia.
Haya mwanangu, haya.
Tamsalimia mama eh?
Haya.
Jamani nani huyo? Ugongaji gani wa mlango utakutuvunjia mlango? Ah, kumbe wewe. Sina hela. Tena nisikilize. Usije ukategemea hata siku moja kwamba nitakupatia pesa yako. Na kitu kingine, kifumba macho yangu nikifumbua, huwa umeshatoka. Ah, bado upo.
Dada, hivi anayofanya kwa nini usingefanya kipindi umekuja kukopa? Alafu wewe dada sijui ukoje. Alafu ipo siku yako na dawa yako inachemka.
Nini? Unasemaje wewe? Utanifanya nini wewe mwanamke wewe? Utanifanya nini? Hebu toka nenda huko mtizame ulivyojikondea wewe. Umenyoka kama moja, muone tena usije ukakanyaga tena kwangu hapa. Sura imekukomaa kama nini? Toka huko.
Afadhali shemu tumekutana. Hivyo nilikuwa nakuja kwa ofisini kwako hivyo?
Vipi shemeji, kuna tatizo?
Shida ni kwa mke wako, namdai pesa na hataki kunilipa, na hiyo amesema pesa hawezi kunilipa. Kwa hiyo nimeona sio vema nikufuate wewe, nikushirikishe kama mume wake.
Pole sana shemeji yangu. Usijali, mimi hiyo pesa nitalipa. Lakini nitapenda kulipa pesa mbele yake ili nipate nafasi ya kumfundisha, kwa sababu alichokufanyia wewe si kitendo kizuri.
Asante na nashukuru pia.
Hebu twende.
Kwa nini usinilipe hapa hapa?
Twende Rozi, nina maana kufanya hivi. Lengo langu nataka kumfundisha. Umeelewa vizuri? Niamini mimi, mimi si shemeji yako. Niamini mimi. We twende. Twende, we twende, twende.
Toka lini? Hivyo Rose unatafuta nini mimi? Hii ndio dawa unasema inachemka eh? Imeshaiva.
Lakini mke wangu, usimhukumu Rozi. Hilo ni kosa langu mimi. Na hata hivi mimi nimemshika mkono Rozi kama sio kama nimemshika kwa makusudio gani. Nimemshika kwa sababu tu alikuwa hataki kabisa kuonana na wewe kwa mara nyingine tena.
Usinitazame mimi wewe.
Mke wangu, mimi sikuja hapa kimalumbano. Sawa, nimekuja hapa ili nimlipe Rozi pesa yake mbele ya
Bado 2000.
2000 ya nini haulipwi? Toka hapa.
Upo hapo kwa ajili ya kushuhudia. Upo. Na kingine, sina muda wa kukutana na wewe tena. Juma, naomba 2000 niondoke.
Wewe unajiamini sana eh? Nenda basi toka.
Rozi. Hata asante ndugu yangu.
Hii ni haki yangu. Kwani nimekuja kuomba msaada hapa? Asante haina faida.
Safi sana. Nani mwangu sio hapo unawashwa. Sasa ulituma kumlipa huyu.
Lakini mke wangu mimi nimelipa kwa ajili ya kuficha aibu yetu. Eh?
Aibu ulikuwa unadaiwa wewe au mimi?
Hata kama mbona ulivyomjibu kiburi alikuja kunifuata kazini kwangu sasa kweli. Ndio takiwa utambue kwamba aibu yako ni aibu yangu mke wangu.
Tolea upuzi wako huko na kazi kuendekeza ujinga tu, mtizame. Nishaondoka.
Chiwelu. Chiwelu. Chiwelu mke wangu. Hivi haya ndo malipo ya kukupenda? Ndio malipo yangu kukupenda haya mimi, sio? Hivi nifanye kitu gani ili niwe na thamani kwako? Nifanye nini? Nilikupenda kabla nikakuoa ukawa mke wangu. Nikakuoa ukawa mke wangu. Nilikutunza kadri ya uwezo wangu, lakini ulinisaliti zaidi ya mara tatu. Naumia sana Chiwelu. Nihurumie basi. Kuna muda natamani tabasamu la mamangu. Natamani kuona mamangu akitabasamu. Sifurahishwi. Hii yote nafanya kwa ajili ya kufichia makucha yako mke wangu. Ili ndugu zangu wabaki wakikufahamu tu na sikukujua. Chiwelu, ukweli umeniadhibu kiasi kikubwa sana. Ikiwa kama mwanaume mpaka nadondosha machozi.
Umenihukumu sana mke wangu.
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe sana. Nakuahidi sitorudia tena. Na nitakupenda mbele za watu.
Ina maana ndani purukushani zitaendelea kama kawaida.
Sina maana hiyo. Nakuahidi nitakuwa mke bora kwako. Naomba unisamehe sana.
Mapenzi yanauma sana Chiwera. Hakuna kitu ambacho hakihitaji mchezo kama mapenzi. Wengine wanajiua, wengine wanapata hata ulemavu wa akili, lakini hiyo yote kwa sababu ya mapenzi tu.
Natambua.
Hebu kuwa mlinzi basi mke wangu, uniepushe na haya maradhi. Ansi, mke wangu, sio siri, mke wangu unanitia aibu sana, unaniaibisha kiukweli yani. Bia tena bia zinaweza kununuliwa na watu. Mbona hata siku moja kunifuata mimi ukaniambia nikununulie kilevi unywe unywe mpaka basi. Unaenda mabia ya kununuliwa na watu kutaa masaa kuaibishana. Kwa nini lakini mke wangu, mbona unakuwa mkorofi?
Wewe kwani ulikuwa umetumwa? Kianga chako mwenyewe kimekufanya uje huko nifuate huko kwenye mapombe.
Chiweru nakupiga.
Niache.
Nakupiga nakwambia Chiweru. Chiweru wewe nitakuja kukufumua na siku ukiingia kwenye mkono wangu wewe. Ukiingia kwenye mkono wangu Chiweru ukiingia, hey, wewe yaani mwanamke sijui ukoje, sijui ukoje mwanamke wewe. Yaani sio siri, yaani mwanamke huna shukrani, wewe huna shukrani, wewe sio mwanamke wa aina gani? Yaani sio kuficha, ni sikuficha kabisa. Umenichosha, natamani nikugawe, nikugawe kabisa nisikuone tena. Cheka tu.
Wewe Juma mume wangu wewe. Unafikiri mtu gani anaweza kuishi na mimi zaidi ya wewe? Wewe bwana, nisamehe tu huko mimi.
Kwa maajabu ya Mungu. Pombe, pombe mwanaharamu. Na leo wewe umekiri kosa leo. Leo umekiri kosa.
Bwana, wewe nisamehe tu huko.
Najua hiyo ni nguvu ya pombe tu. Ila nishakusamehe siku nyingi kabla hata hujaomba msamaha wako. Nilishakusamehe.
Aya, asante basi. Imeisha.
Mkoji. Kwa nini ni mikosi? Unajiumiza shingo hiyo. Utaumia sasa. Hebu rudi huku. Lala hivi. Hebu lala hivi sasa.
Unisumbua.
Nalalaje sijui mwenyewe unalala vibaya vibaya kusudi sasa ndo nini sasa? Mke wangu ujue wewe ni Ni kitanda tu uje ulale, ni kitanda ulale kule basi. Ni kitanda tu uje ulale tu. Ah, kando. Nataka tu kitanda uje ulale tu bwana. Ndio kitanda uje ulale tu basi. Vingine hivi kusudi tu.
Naogopa nisije kuwa chambo.
Chama cha nini?
Wewe uone hapa mazingira yako.
Mbona nayo. Mimi nilikuwa nimekumisi.
Najua ulikuwa umenimisi.
Wewe hujanimisi. Mimi nimekuambia muda mrefu njoo afu unakuja sasa hivi.
Hapana, nilitaka pale ni kwanza nimtafute mtu nimwachie.
Sasa kwani mpaka mwachie mtu, si unafunga tu hapo.
Nikifunga nitakosa visenti senti.
Karibu.
Asante.
Mke wangu.
Nani?
Sasa ndo nauliza huyu nani? Si fundi, si unaona anatengeneza TV huyu. Kwanza mimi mnipe 5,000 yake maana amdai 5,000 tukishamaliza mlipe aondoke.
Sawa sawa. Fundi, TV ilikuwa inasumbua nini?
Jamani, hii TV ilikuwa iwaki. Mimi nimekupigia simu sana upatikani, ndio maana nikaamua kumuita aje atengeneze mwenyewe. Sijui unazimaga simu zako ukiwa na wanawake zako huko. Nimepiga simu yako sana ipatikani.
Haina shida. Wapo ujira wako fundi. Pole kwa kazi.
Asante.
TV yetu ya mshima sumbua sumbua. Mke wangu. Kwa nini mke wangu?
Kwa nini nini sasa?
Mbona unaingiza ratiba ambazo zinazokuwa ziko nje? Kwa nini usingesubiri tukubaliane kwanza?
Si nimekupigia simu upatikani, mimi ningekaa bila kuangalia TV. TV imezima. Nimeamua kumuita fundi aje atengeneze bwana.
Hivi vitu ni vya kuelekezana tu. Mimi pesa niliyokuwa nayo ndio ile ambayo nilikuwa nategemea na kuletea mke wangu tufanye maarifa ya mchana. Sasa wewe tena tayari umeshaingiza kwenye bajeti nyingine.
Oh, ushaanza kila siku unaga hela, sijui hela unapelekaga wapi, niache huko.
Sasa mimi na hela napelekaga wapi? We Chiwelu. Chiwelu?
Sasa unaona ulize huyu nani? Si fundi, si unamwona anatengeneza TV huyu. Kwanza mimi mlipe 5,000 yake maana anadai 5,000, tukishamaliza mlipe aondoke.
Sawa sawa. Fundi, TV ilikuwa inasumbua nini?
Jamani, hii TV ilikuwa iwaki. Na mimi nimekupigia simu sana upatikani, ndio maana nikaamua kumuhitaji atengeneze mwenyewe. Sijui unazimaga simu zako ukiwa na wanawake zako.
Action.
Bado 2000.
Toka bwana, nyingine ulipi, nenda huko.
Upo hapa kwa ajili ya kushuhudia. Upo. Na sina muda mwingine kwa ajili ya kufuatana fuatana na wewe. Juma, nimalizie 2000 niende.
Hivyo mwanamke unajiamini sana eh? Eh? Nakuuliza unajiamini? Wewe na wewe acha hela.
Usitoe. Kwa sababu hii nataka tuwaonyeshe watu kama ni 2000 kweli. Alafu pia samahani.
Sasa nikajua.
Kingine ukiangalia hii hela unajiona kule, yani kwa makini. Usije ukabadilisha watu wengine, au sio?
Hey.
Kidogo kidogo kwa makini kwenye hilo.
Stand by.
Sasa ukianza kuifungua mimi ndo.
Wewe mwanangu sio unafaga wewe.
Hadi hivi nikufanye.
Ah, sasa. Lakini mimi ni binadamu kwa ajili ya kunaniwa eh. Unajua si ndio hivyo eh?
Safi yani. Twende.
Eh, toka mwanzo yani.
Stand by.
Rose.
Action.
Bado 2000.
Nenda nyingine ulipwi.
Kwani tunaanzia wapi jamani?
Emkat.
Zianzie waanzie hapa unaenda ulipe au nianze natoa hela?
Anza unatoa hela.
Long shot hii.
Stand by.
Wewe unajiamini sana eh?
Stand by. Action.
Wewe unajiamini sana eh? Nenda basi toka.
Alozi. Asante.
Hii ni haki yangu. Kwani kwamba kazi hapa? Asante haina faida.
Safi sana.
Na toka hapa, toka umechelewa.
Na umezidi. Toka toka mwenyewe.
Sio hivyo. Huyu anaposema tu huyu yani hiyo safi sana namsifia yule chonijibu. Acho yani safi sana namsifia. Kwa hiyo anapomaliza tu kazi maneno sio safi sana, safi sana anasema wewe.
Kumbe akisema tu safi sana.
Haina faida.
Akishasema tu asante ila.
Hii.
Pia hapo pana mjibu safi sana.
Njoo hapa, kimbia. Na wewe pia maneno unaweka juu chini chini juu juu mbele nyuma.
Changamka.
Leta 2000 hiyo. Unaambiwa uanze kusema hii ni haki yangu, unaanza kusema anasemaje?
Kwani nilikuja kuomba kazi hapa?
Kwani umekuja kuomba kazi? Mimi kuja kuomba kazi hapa?
Hii ni haki yangu.
Hii ni haki yangu, asante haina faida.
Relax mama. Eh?
Ushaona bwana?
Sasa hata vipi?
Yaani ngopo mimi naweza kujibadilisha kwa huyu.
Au tukupaka tu nani?
Au sefu angekuwepo hapa angemfundisha.
Haiwezekani, haiwezekani.
Stand by. Action. Muumia mjomba. Hii.
Twende tu.
Twende.